Mafanikio katikati yao. Anapita kwenye ndoa anafanikiwa, anapita kwenye elimu anafanikiwa, anapita kwenye ngazi anafanikiwa. Wakichunguza wanajua walikuwa pamoja na Yesu. Na unajua Bwana Petro na Yohana, Biblia inasema wakawachunguza wale Wayahudi wakajua hawakuwa na elimu wala maarifa, lakini walitambua walikuwa pamoja na nani? Anaposema walikuwa pamoja na Yesu, maana yake walikuwa pamoja na mbingu. Walijua watu hawa namna ya kutembea na mbingu. Na mimi nataka nikwambie na kufundisha jinsi ya kutembea na mbingu, hautabaki ulivyo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Angalia tunda hili, mstari wa 44, Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Biblia inasema ninyi, Yesu anawaambia sasa wale Wayahudi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa ya baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, unaona ile tunda eh? Asemapo uongo ni nani huyo? Shetani. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Yeye ni mwongo na baba wa. Kwa hiyo udanganyifu ni tunda la nini? Ukiona mtu ni mwongo, ni mdanganyifu, ana tunda la nini? Mtu huyo hata kama anaenda kanisani, sahau kuona mafanikio yake. Labda amwabudu shetani, hata kama yuko kanisani, atumiwe katika ulimwengu wa roho na shetani, afunguliwe njia kama sehemu ya kuhadaa wengine. Moyo huwa ni mdanganyifu kuliko kitu chochote. Moyo wako usiwe mdanganyifu katika jina la Yesu. Alafu angalia, nilikuwa tunajiuliza swali, vitu gani vinavyosababisha moyo wa mtu kuwa mgonjwa? Moja wapo ni udanganyifu. Alafu namba 2 anasema hivi, anatusababishia, anasema hivi, moyo ni nini? Namba 2, Yeremia 17, msimeona mstari wa 9 imetajwa hapo, inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kunini? Wa kufisha. Hebu sema una ugonjwa wa kufisha. Ugonjwa tunaelewa, na nimesema hapo juu, moyo ukiwa na ugonjwa hauwezi kutembea na Mungu, huwezi kujifunua Mungu. Tunaenda sawa? Na ugonjwa wa kufisha, kufisha ni nini? Kufisha ni kuua. Ni sawa? Kufisha ni kushushwa. Si ni sawa? Ndio maana Biblia inasema pande mwingine, mtapokula vitu vya kufishwa havitawadhuru. Vitu vya kufishwa maana yake vitu vya kuwaua, vitu vya kuharibu. Ni sawa eh? Tunaenda sawa? Lakini ngoja nikwambie, anaposema una ugonjwa wa kufisha, maana yake ni ugonjwa lakini si kama uongo, si kama malaria, lakini ugonjwa wake ni wa kuua, wa kukushusha. Inamaanisha nini Sumbe? Inamaanisha hivi, kuna roho, shetani anadili na roho ya mtu, anakuja kupanda pando ndani yako ambalo chochote unaweza ukakishika namna hii kikaponyoka mikononi mwako. Tatizo ni nini? Ndani yako na roho ya uaji, ina roho ya kukushusha, ina roho ya kukuharibia. Moyo una ugonjwa wa kufisha. Jamani, mtu huyu angefanikiwa, lakini tatizo ndani yake hajafunguliwa, ana roho ya kufisha. Imetoka wapi? Ni pando la shetani analipanda kwa wana wa Mungu kufisha. Unaona, unakutana na mtu, anaona mtu amejenga nyumba yake, alafu ghafla anaanza kuinenea kitu kibaya. Kwa nini? Yeye hataki, hayuko pamoja na hiyo, yeye yuko na ufalme mwingine unayenenaga mabaya, unayenenaga vifo. Kwa hiyo mtu si wa kukaa na vitu, yeye kazi yake ni kukosoa wengine. Yeye kazi yake sio ushindani, yeye apate kizuri, yeye ushindani kwa nini yeye amepata na yeye amepataje? Huyu labda ni Freemason, huyu ni mchawi, huyu usimwangalie ni muongo, huyu ni tapeli. Yeye anayatoa yale maneno wapi? Pa, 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 pa. Ana roho ya kufisha. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ana roho ya kufisha, roho ya kuua, ana roho ya kushushwa. Ukiwa na roho ya kufishwa, hata ukiwa na huduma itakufa.
Yeyote mwenye roho ya kufisha, na hiyo roho sio wewe unajipachika, unajijikuta umeshapachikwa na shetani. Shetani analenga nini? Nitakwambia baadaye. Wewe fanya huduma nzuri tu mahali, wanaweza wakainuka hata watumishi wenzako. Wanasema huyu sio bure. Wananena maneno mabaya. Kwa nini? Wao wana roho ya kufisha. Yesu aliwafundisha mahali fulani kwenye Biblia. Wanafunzi wake wakamkuta mtu mmoja anahubiri habari za Yesu, wakataka kumzuia. Ni sawa eh? Alafu na walivyowaambia wakaenda wakamwambia master wao, Bwana wao Yesu. Wakamwambia Bwana Yesu, tumemkuta mtu anahubiri kwa jina lako, tukamwambia shh, koma. Kwa nini hauko pamoja na sisi? Wakafikiri kikundi cha dini yao tu ndio kilifufuka kutoka mbinguni. Yesu akawafundisha akamwambia, sikilizeni, muwe na adabu. Mtu asiyekuwa kinyume chetu yu pamoja na sisi. Sema amina kama unanielewa. Siku moja pia katika wakati mtumishi wa Mungu kuhani Musa anafanya kazi ya Mungu, Mungu akamwambia hivi, nataka nitoe sehemu ya roho yako niachilie juu ya wazee 70 ili wabebe mzigo huu pamoja na wewe, waifanye kazi hii, maana watu hao wako milioni 3, milioni 4. Huwezi kuwahudumia peke yako, wana matatizo ya ndoa, wana matatizo ya watoto, wana matatizo ya kuolewa na kuoa, wana matatizo mengi. Sasa naachilia wazee, anagawa uongozi. Sasa akasema ishara ya kwamba wazee hao nimewachagua, aliwaita kila kabila, wa Simeoni, wa Yuda, wa Benjamini, wa Yusufu, wa nani, akawaita. Wana wa Yusufu wale walikuwa wanaitwa Manase na mwingine nani, akawaita ile ukoo ukoo ukoo. Wawili wakabaki kambini. Walipobaki kambini, nafikiri ni hii naye kuchelewaga hii. Wenzako wanaitwa, wanaambiwa wahi. Wewe unakuja kocho kocho saa ile ya mwisho mwisho. Sijui unaendaga dini nyingine ndio uje ya hapa kwanza. Hiyo ndio balaa blue ulionayo. Unataka huku na huku, utakosa vyote. Bwana asifiwe. Si wapo wa namna hiyo? Wakachungulia dini yao kwanza ili siku moja wakifa wakazikwa. Mpaka sasa hujapataga ufahamu tu. Kuna watu wanakufa kule Ethiopia, kule Sudani. Wanakufa mpaka wanaoza pale ardhi mpaka inarudi mavumbini. Hakuna mtu wa kuzika. Wao wanadanganywa na dini uje uzikwe. Dini kwanza inaweza kukususia. Wangapi wamesusiwa na dini? Watu wanasusiwa na dini, lakini serikali haiwezi kukususia. Ukifa serikali itakuzika. Na hakuna sala za mauti, kuna sala ya mtu aliye hai kwenda mbinguni. Yesu alikufa msalabani, hakuna aliyemsalia. Yeye mwenyewe matendo yake yalimfanya aokolewe na Mungu. Asikiaye na afahamu. Huko nako ni kujitoa. Usipojitoa my friend, huwezi kumuona Mungu. Utamtamani Mungu wa kusikia. Sasa wenzake wamekuja, wao wamebaki kambini, Biblia inatuambia. Kwa hiyo Roho wa Mungu aliposhuka wakaanza kutabiri. Walipoanza kutabiri, hiyo ndio ilikuwa ishara kwamba Roho wa Mungu ameshuka. Alafu wale walioko kambini nao wakaanza kutabiri. Ghafla habari zikaletwa. Alafu aliyeleta habari mtumishi mmoja anaitwa Yoshua. Wakati huyo yuko chini ya nani? Ya Musa. Alipoleta ile habari Musa, kuna watu wawili kule wanatabiri, nataka tuwazuie. Unaona, Ni mtumishi anayekulia neema, lakini bado ana kifungo cha yeye cha wivu. Kwa nini na huyu? Wanafikiri ufalme wa Mungu unaenda kwa ukoo. Musa alimjibu, alimwambia hivi, wewe unaanza kuonea watu wa Mungu wivu. Mimi ningetamani watu wote hao wawe manabii. Angalia mtu ambaye roho yake imefunguliwa. Sema amina kama unanielewa. Watu wana vifungo, akiona mtu mwingine anahubiri tu, ameanzisha hata mkutano, ameanzisha hata dini mahali. Oh, shida. Kwani aje akae karibu na dini yangu? Si wanaanza fitina, fitina. Moyo wako una ugonjwa wa kufisha, ugonjwa wa kuua wengine. Na namna hii nataka nikwambie unaharibu huduma yako.
Mimi nataka nikwambie hivi, waache wazunguke, hata wengine waje wakae nyuma ya ukuta wangu hapa, waseme Yesu ni Bwana, wafungue kanisa hapa. Ila mwisho wafanye kazi ya Mungu, lakini la mwisho kama Mungu hajakutuma hapo ndio itakula kwako. Lakini kama Mungu amekutuma itapanda kwenda juu. Lakini kama Mungu hajakutuma itashuka kwenda chini. Sema amina kama unanielewa. Hii ni kazi ya Mungu. Haleluya. Unanielewa vizuri? Ngoja nikwambie. Kila mtu moyoni mwake ama rohoni mwake Mungu ameweka malengo. Sema ameweka malengo. Ameweka maono. Ameweka ndoto ili afikie kwenye hatima yake. Kila mtu unayemwona amezaliwa chini ya jua, zaidi sana Ukristo. Kila mtu ana malengo yake. Ukija kwa Wakristo waliokoka anasema ana maono yake, ana ndoto zake. Lengo lake ya haya maono na ndoto ni nini? Lengo la Mungu amemwekea mtu ili afike kwenye hatima. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ambaye Mungu hana malengo ya kumfanikisha. Angalia Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Tusome haraka haraka. Tusomee hapo kama umefika. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Uone Biblia inasemaje, soma.
Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote
Ndio. Ndio. Sawa.
ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Sawa. Tena ni jepesi neno la Mungu kutambua mawazo na makusudi ya nini? Ya moyo. Anaposema makusudi ya moyo, maana yake malengo ya moyo, maono ya moyo wa mtu, ndoto za moyo wa mtu. Tunaenda sawa? Sasa kila mtu ana kitu hicho Mungu amemwekea. Na tumeangalia nani anayeweza kuzuia ama anayeleta yale magonjwa, tumesema ni nani? Ni shetani. Si ni sawa? Kwa hiyo moyo wa mtu huo unaweza kawa mgonjwa. Ugonjwa wenyewe ni vitu vya kuua, vya kufisha, vya chuki, vya hila. Yesu anasema katika kitabu cha Warumi sura ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 47. Yohana sura ya kwanza mstari wa 47, unaweza ukaangalia ukasoma. Biblia inasema hivi, Yesu wakati huo alikwenda kukutana na Nathanaeli. Mtu mmoja akamwambia twende ukamuone Mesia. Walipokutana naye, Yesu alipomwangalia alimwambia Nathanaeli. Anamwambia Nathanaeli, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yako. Nathanaeli akamwambia, wewe mbona mtu wa ajabu, unajuaje hayo? Akasema, kabla fulani hajakuita wewe, nalikuona wakati ulipokuwa umeketi kwenye mti. Alafu akamwambia, laweza neno jema kutoka Israeli. Akasema, kwa sababu nimekuambia hayo umeyaamini, utaona mambo mengine makubwa zaidi kuliko hayo. Anapomwambia utaona, kwa nini aone? Kwa nini apanuliwe kujua? Kwa sababu moyo wake ulikuwa salama. Ulikuwaje salama? Kwa sababu hakuwa na hila. Kwa hiyo hila ni moja ya ugonjwa unaoweza kumkuta mtu. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana anamwambia, kwa kuwa nimekuambia umeamini, utaona mambo makubwa. Ndio maana watu wengi hawaoni mambo makubwa katika Kristo kwa sababu mioyo yao ina magonjwa. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Ndio. Angalia. Ni nani anayezuia hatima ya mtu isitimie? Ni nani ndugu zangu anayezuia hatima ya mtu isitimie? Jibu ni shetani na mawakala zake. Ndio wanaozuia hatima za watu. Amen. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2. Twende haraka kidogo. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2, tuangalie ule mstari wa 17. Nasema hivi, lakini sisi Lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo. Naona kwa uso si kwa Tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, mstari wa 18. Hebu sema nyuma yangu. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu. Na mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Biblia yako nayo imeandikwa hivyo? Biblia nayo inaandikwa hivyo? Nani anayezuia hatima ya mtu isifike? Ni nani? Ngoja nikwambie ndugu yangu, watu wanafikiri mchezo. Paulo mtume ndiye mtume aliyejaliwa na Mungu kutumiwa sana, mpaka alikuwa anatoa anganchifu zake, alafu viwete wanatembea, mapepo yanaondoka, kwa neema ya ajabu sana. Paulo mtume ndiye mtume ambaye aliandika nyaraka nyingi za Biblia leo. Mungu alimtumia. Lakini Paulo mtume anaandika hivi, unaweza kuzuiwa hatima yako isifike hata kama una maono. Unanielewa? Na nani anayezuia? Shetani ndio anazuia. Paulo anasema hivi, sisi tulitamani kwa kweli tuje. Jamani, si mara ya kwanza eti tulijaribu mara ya kwanza tukashindwa. Tulijaribu mara ya pili tukashindwa. Mara ya tatu tukashindwa. Nani anazuia? Shetani. Watu wengi hawafiki hatima zao, za huduma zao, za baraka zao, si kwa sababu hawana maono, si kwa sababu hawana neno ambalo limetoka kwa Mungu, lakini namna gani shetani anatumia kizuizi? Shetani ni roho, anapigana vita vya kiroho. Anaweza akakuletea wivu tu, akakwambia hata kabila yenu wanajaaga wivu. Unanielewa? Wivu tu. Umeokoka lakini umejaa wivu kwa wengine, chuki kwa wengine, huneni mema kwa wengine. Hiyo ni kifungo chako, hutakao pata ufike kwenye hatima. Hata kama Mungu aliongea na wewe ulipokuwa mlimani, huwezi kufika mpaka uvunje ile kifungo cha chuki, wivu, hila kwa wengine. Unapoona kitu cha mwingine kifurahie kama mtoto mchanga anayeruka.